Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuongezeka kwa maendeleo ya elimu visiwani ni mafanikio na kufikiwa kwa lengo la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuweka elimu bila malipo. Dr. Shein ameyasema hayo katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi katika kilele cha maadhimisho ya Juma la Elimu bila Malipo yaliyofanyika katika uwanja wa michezo Gombani.
Kuimarika kwa sekta ya elimu inakwenda sambamba na malengo ya waasisi wa Mapinduzi ya Zanzibar ya kutangaza elimu hii bure tarehe 23 Septemba mwaka 1964. Waasisi wa Mapinduzi walitaka watoto wote wa Zanzibar.
Maadhimisho hayo yalikuwa ya kufana kwa kuhudhuriwa na umati mkubwa wa wanafunzi walioingia uwanjani Gombani kwa maandamano, ambapo watoto walijazana kila kona, hata wale waliofungiwa ndani walikata minyororo waliofungiwa hadi uwanja wa Gombani, ambapo Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema wakati sekta ya elimu ikizidi kukua, tatizo kubwa linalowakumba watoto wa Zanzibar kwa sasa wamekuwa wakisikitika kutokana na kuongezeka wimbi kubwa la ubakaji na udhalilishaji unaofanyiwa watoto unaoendelea siku hadi siku.
Watoto bado wanaendelea kulia na kusikitika suala zima la vitendo vya udhalilishaji ambao vinafanywa na wale ambao hawapendi utu, lakini wale ambao mahasidi na makatili wa roho za watoto wa wenza wao. Mheshimiwa, tunakuomba sana, serikali yetu ni sikivu, tunaomba sheria zetu tunajua zipo, na bahati nzuri leo hii muhimili wa pili upo wa mahakama. Tunauomba sana sheria zetu ziendelee kufanya kazi vizuri, sheria zetu tuendelee kuzisimamia vizuri, ili zile hukumu zinapotolewa zitoke kihaki lillah. Mheshimiwa, inauma sana, watoto mpaka wanatoka machozi juu ya jukwaa, wanasema mheshimiwa, hivi kweli mtu anafanya kitendo kama kile alafu anafungwa miaka 5? Are we serious? Mheshimiwa, ulikuwa ni ujumbe wa wanafunzi ambao walionyesha.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Alhaji Hemed Suleiman Abdallah amesema uwepo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar umetoa nafasi pana kwa kukuza maendeleo mbalimbali ikiwemo ya elimu ambayo imekuwa ikitolewa bila malipo.
Juhudi ambayo serikali inaendelea kuichukua na hasa tukio hili la leo la suala zima la elimu bila malipo ama elimu bure. Mheshimiwa, chimbuko la jambo hili ni mapinduzi matukufu ya Zanzibar, jambo ambalo limetukomboa Wazanzibari sote. Hakuna mwananchi wa Zanzibar ambaye hajafaidika na mapinduzi.